When we make our family to stick on God. Tusiwasahau watoto wetu, tusiwasahau watoto wetu. Bwana asifiwe. Let us teach them how to dress, kina mama. Teach them how to shave their hair. Some of these things zitawafikisha kwa ofisi fulani, mtoto wako ana degree, amesoma na amenyoa nywele moja, amenyolea hapa, imesimamia hapa, na huku kote amenyoa kipara, wanamwambia enda nyumbani, tutakuita. Makosa si ya mtoto. Shida ni kwamba mama uliokoka sana ukasahau mtoto. Wewe mzee uliokoka sana ukasahau mtoto. Kuna wasichana wamefutwa kazi, maana walipelekwa kwa kampuni nzuri, wamesoma, wako na degree, vyeti ni safi kwa ukuta, lakini amevaa nguo ambayo ukimwangalia kama anatokea mahali mwangaza iko kule, ako uchi, na hiyo nguo pia ni fupi, imefika hapa, na Kiingereza ni nzuri, anasema good morning, lakini shida ni kwamba sio Kiingereza, anaweza kazi, lakini public figure hana. So tusipige tu makofi vigelegele kwa Yesu, na tunasema ya kwamba God is doing something new in my heart. Kumbuka, let God do something new in your children. Angalia jirani yako, mwambie Mungu atakapokubariki na kizazi usinyamaze. Lea watoto. Ukiona mama ameanza kuvalisha mtoto chupa anatembea nayo, mtoto hana shida. Shida ni madness of that woman of God. Hataki kuona future ndani ya mtoto, hataki kuona greatness ndani ya generation yake. Maana hata kama hii kizazi imeharibika, watumishi wa Mungu, wacha niwaambie ukweli, there shall arise Sarahs of our generation, people who shall say, I shall not go by western generation, but I shall raise generation that will honor God. Hapa kuna wanaume wa Mungu hapa, hapa kuna watoto ambao wataenda mbali, na naomba ya kwamba our generation will never lose God. Kama ungeamini ungesema amen. Na kama wewe ni mama ungeshika tu tumbo lako useme Mungu, I shall raise people that will honor the kingdom. I shall raise great men and women. People ambao wakitoka, Biblia ilituambia jana nikifundisha hapa ya kwamba when David worshipped God, when he delivered his worship to the Lord, David became a wealthy man. He was very honored and he lived to the old age. Hakufa mapema. And after exiting